Unautazama wapi mchezo huu wa netball hasa hapa nyumbani kwetu Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania? Hiyo moja. Mbili, tuna mashindano yote ya kimataifa labda hasa katika mchezo huu wa netball, kimaanisha ni timu za taifa, na kama zipo tumeshawahi kufika hatua gani labda?
Je, kila mashindano yanakuwaga na mashindano yake makubwa zaidi. Unapozungumza mashindano haya ya netball, kuna mashindano huwa yanafanyikaga ya kanda ya kama ni CECAFA, COSAFA, kila kanda inakuwa na mashindano yake yanafanya. Alafu kunakuwaga kuna mashindano makubwa, ingawa kuna mashindano ambayo yanajumuisha Afrika kwa ujumla, lakini kuna mashindano ambayo yanashirikisha pia mataifa tofauti tofauti. Ukiangalia Chaneta ni moja ya chama ambacho kilikuwa kinapitia changamoto nyingi sana huko nyuma, ikiwemo eneo la kiuchumi. Ni moja ya chama ambacho kilikuwa kinapata shida sana kwenye masuala ya kifedha, na ndio maana ulikuwa unaona miaka ya nyuma sana 2006 ngapi huko nyuma kilikuwa kinafanya vizuri ukiangalia, lakini sasa hivi hakifanyi vizuri sana kwa sababu tayari hata wachezaji huo mchezo wenyewe kidogo wameanza kusambaa kwenye michezo mingine. Ni mchezo ambao ulikuwa unapata wachezaji wengi sana kutoka mashuleni, lakini sasa hivi mashuleni kumebadilika, yani ule mchezo pia hauchezwi tena sana mpira wa netball, kitu ambacho kinasababisha pia unaona hata mchezo wenyewe umekosa ule mvuto kwa taifa kwa ujumla. Lakini this time around unaona Mheshimiwa Waziri pamoja na katibu wa BMT Neema Msitha wanajaribu kuweka nguvu kuhakikisha kwamba chama kinarudi kinasimama imara na wanakuja tena kufanya vizuri kwenye miaka inayokuja kwa ajili ya kuiandaa sasa Tanzania kushiriki kwenye mashindano mbalimbali. Ndio kitu ambacho BMT pamoja na serikali wajaribu kukitengeneza.